Basi kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametujalia heri na haitoshi ametujalia uzima na nafasi ya kuamka tena asubuhi ya leo. Ni wengi ambao tulilala jana, lakini ni shuhuda mbalimbali za watu kwamba tumeamka wachache, hivyo tuliopo hatuna budi kumshukuru Mungu.
Amen.
Asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha maombi, taomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Luka, Luka Mtakatifu 18. Luka 18. Luka 18, maandiko yanasema kianzia katika fungu la kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipate haki na adui wangu. Fungu la 4, naye kwa muda alikataa, alafu akisema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali mtu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Fungu la 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika kitabu hiki cha ushuhuda wa Daktari Luka, ushuhuda wa Daktari Luka kwa mambo na visa ambavyo alikuwa akifundisha Yesu, anatoa kisa na mfano wa hakimu dhalimu, ambapo maandiko yanashuhudia kwamba katika jiji lile palikuwa na hakimu dhalimu, lakini pia palikuwa na mwanamke mjane ambapo alikuwa akidai haki yake mara kwa mara. Alikuwa akimwendea daima kama ambavyo maandiko yanasema. Alikuwa akimwendea leo akisema nataka haki yangu, lakini pia haitoshi, akaenda na kesho kutwa, haikutosha, akaenda na siku nyingine tena. Maandiko yanasema ikawa ni kero sasa kwa dhalimu, ikawa ni kero kwa hakimu dhalimu. Na ndipo hakimu anasema, ingawaje sijali watu, lakini nitampatia haki yake, asinisumbue daima. Ndivyo maandiko yanasema. Na Yesu anamaliza anasema, je, kama huyu hakimu dhalimu aliweza kumpatia mjane huyu haki yake, je, vipi kuhusu Baba yetu wa mbinguni? Hata wapatia haki na kuwajalia neema wale wote wanaomcha na kumtukuza? Mfano wa kadhi na hakimu dhalimu. Maandiko yanasema Mungu wetu wa mbinguni atatupatia daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atatupatia daima. Najua Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema na Mungu ambaye fadhili na neema zake ni za milele katika maisha yetu.
Lakini kupitia mfano wa mjane na kadhi ama hakimu dhalimu, tunapaswa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Kama ambavyo mjane alikuwa akienda leo, akienda na kesho na kesho kutwa, hakuna mafanikio, lakini bado alikuwa hajakata tamaa, anaendelea kumwomba Mungu. Ndivyo ambavyo inatakiwa tufanye katika maisha yetu. Huenda tulimuomba Mungu jana, tulimuomba na juzi, lakini bado tunaona hajatenda. Sio kukata tamaa, tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo hakimu dhalimu aliweza kutoa haki kwa mjane huyu, ndivyo ambavyo Bwana wetu anaweza kutupatia yale tunayomuomba daima na daima na daima hata milele sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya leo natambua kwamba ndani ya moyo wa kila mmoja wetu huenda tu yapo mambo kadhaa ambayo anatamani kumkabidhi Bwana asubuhi ya leo. Huenda lipo jambo fulani ambalo kwa hali ya kibinadamu umelibeba, lakini sasa unaona imetosha umkabidhi Yesu. Huenda itakuwa ni mambo ya kifamilia, lakini huenda ni masuala ya kiuchumi, huenda ni masuala ya kielimu, masuala ya masomo. Yote hayo yanawezekana kwa Yesu. Tutakapokuwa tukielekea kuomba, kila mmoja kwa dakika moja atakuwa akimweleza Yesu haja ya moyo wake. Usisite, huenda tu kitu hicho hicho, jambo hilo hilo ulishawahi kumwomba Bwana jana, muombe tena na leo, Bwana anasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saheri ya maombi
Kwako
tunakuja,
sumbuko la kuondoa shida zetu na pungufu.
Na sauti ya kwanza mmoja
Mara
nyingi
roho zetu zimepona,
shakani tumepona
wakati wa
saa tamu. Endelea na beti la pili.
Heri
Ya maombi
peleka zetu kwake aliyeahidi kubariki
wenye haja kutwagiza tumwende, tutegemee neno lake, tumwende yote wakati wa saa tamu. Saa
Tunapoelekea beti la tatu, tutakuwa tukisimama sasa tutakapokuwa tukielekea kwa ajili ya ombi.
Saa heri ya maombi, tutazidi kuingia bomani mwake na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Na mlenga ule anaimba. Na mlenga ule anaimba.
Basi tutakapokuwa tukienda kuomba, Baba pale utakuwa ukiongea mbele, utatuwakilisha kwa maombi ya familia zetu, kwamba Bwana aziponye familia zetu. Lakini pia tunapoomba kimoyomoyo, tuombee mkutano wetu, Bwana atupatie afya, nguvu na uzima. Lakini pia Bwana atupatie wageni mbalimbali na mkutano ukafurike, watu wakaendelee kuzichota baraka za Bwana. Kwa muda wa dakika 1 tutakuwa tukijiombea kimoyomoyo, na baada ya hapo mzee ataomba na kisha nitamalizia. Karibuni katika maombi.
Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wetu unaishi mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni asubuhi ya pekee wana na binti zako tumehudhuria mbele ya kutano hili tukihitaji uponyaji kutoka juu mbinguni. Ninakuomba kwa ajili ya familia zote. Baba, tunahitaji ukatuwezeshe kutembea katika kanuni na misingi yote ya mbinguni, kwa sababu ndiyo tamanio letu. Tunahitaji kusogea kwako, lakini kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Tunahitaji nguvu kutoka juu na uwepo wa Roho Mtakatifu atufunulie na kutufundisha kutembea katika misingi ile ambayo umetufundisha kupitia kanuni ya maandiko matakatifu na kwa somo zuri ambalo mtumishi wako amelileta mbele yetu, na liwe tiba ya pekee katika maisha yetu ya kiroho. Tunakuomba ukaendelee kutuhuisha sisi sote tuliosimama hapa, tujongee karibu na msalaba wa Kalvari, maana ndipo mahali ambapo tutapata ukombozi wetu.
Amen.
Tunaona Kristo kwa ajili ya damu yako pale msalabani. Leo tunahesabiwa haki kupitia utakaso huo. Tunaomba katutakase kila mmoja wetu, na zaidi sana ninakuomba Mungu wetu, watumishi wako wote ambao wameshahudhuria katika mikutano yetu hii, ukawatie nguvu, ukawavuvie Mungu wetu, ukawasimamie yale yote ambayo wanayoyanena sasa yakapate kibali machoni pako, yakaendelee kuwa tiba katika maisha yetu ya kila siku. Tukimaliza kambi hili Mungu wetu, tuwe na sehemu kubwa ambayo tumeandaliwa kwa ajili ya ukombozi wa maisha ya kila mmoja wetu. Ukaponye na magonjwa yote katika familia zetu, tupate kuhudhuria katika vipindi hivi, kila kipindi Mungu wetu, basi tusikose hata mmoja. Harakisha watu wako mahali walipo sasa, tupokee baraka hizi. Ninaomba haya nikiamini Kristo umeyasikia, kwa Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Baba tuishie mbinguni, na wewe uliye mtakatifu siku zote, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa namna ambavyo umetupatia upendeleo wa kuwa hai tena, jina lako na litukuzwe.
Amina.
Lakini Bwana, katika masaa haya ya asubuhi ya leo tunaomba msamaha wa dhambi, damu yako iliyomwagika katika mambo ya msalaba ikatosha kuwa fidia ya makosa na dhambi zetu. Tupatie tena nafasi ya kuitwa watoto wako asubuhi ya leo, ili jina lako likaendelee kutukuzwa katika maisha. Lakini asubuhi ya leo tunakabidhi mkutano wetu mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutupatia afya njema, uzima na amani, ili neno lako likaendelee kuthibitika kwa watoto wako. Tupatie shauku kubwa ya kukusikia na kusikia neno lako, Ili Bwana likatoshe kwa ajili ya wokovu wetu. Tunapoendelea na programu zingine, kwa pamoja nasi fanya tukafanye kama upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Basi Bwana awabariki sana.